Watoto 135 wa Overcomers Caring Ministry wamepoteza makao. Makao hayo ya zaidi ya miaka 10 yamebomolewa.
There's no rain.
Barabara mpya inayojengwa inapaswa kupitana hapa. Makao haya yaliyoko Rongai yalikuwa ni ya watoto yatima na wale wa kutoka kwa familia za wasiojiweza.
This place we were given some years back by the former PC Maina. That opened up a door for well-wishers and friends to put up the structures that you see here. We never realized it was a road reserve.
Mwezi jana mamlaka ya barabara kuu ilitoa ilani kwa wasimamizi wa makao, lakini wasimamizi sasa wanadai kwa ilani hiyo ilikuwa ni ya muda mfupi mno.
I was told they are demolishing. I showed them the notice. Nobody was listening. We felt the way we were, it was not clear in the approved plan. Then it's not clear on the notice. It brought total confusion.
Usimamizi sasa unatafakari kwa kuwapeleka watoto.
They have put the kitchen down. The toilets have been crushed down. I was pleading to them, gentlemen, the road is not going to be built tomorrow. In honor of God and these orphans who do not have a father, kindly give us just 2 days or 1 day. We will remove all this material to help us put a shade where we are going to shelter these children. Nobody was listening.
Kulingana na Kenha, makao yalijengwa kwenye ardhi ya umma na ubomoaji umefanywa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Ngong Kibera Kiunga Karumba hadi barabara ya Lang'ata.